Kurejesha hatima za watu zilizobadilishwa katika ulimwengu wa roho. Kurejesha hatima za watu zilizobadilishwa katika ulimwengu wa roho. Na somo hili limebebwa na Isaya 42 mstari wa 22. Neno linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Na mkono wa Bwana huu ambao tumeusema saa hii umevusha watu wengi sana. Tumeona watu wakifunguliwa kwenye vifungo vya kila namna, Bwana akirejesha nafsi zilizokuwa mateka, Bwana akiokoa wale waliokuwa katika mawindo, na Bwana amefanya jambo kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na Mungu ametenda, Mungu ametenda. Wale ambao hawajawahi kuona mkono wa Bwana mtaani na wachawi wanaganda. Hebu sema mtaani wachawi wanaganda.
Mtaani wachawi wanaganda.
Kama unanielewa nipungie namna hii tena. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa dakika chache, mtu aliyeibiwa na kutekwa anapoondolewa kwenye hilo eneo alilokuwa ametekwa, huwa kuna aina ya roho zinamfuatilia. Huwa kuna aina ya roho zinazomfuatilia. Na roho hizi kazi yake huwa zinatafuta mtu huyo aliyeondoka kwenye asili yao waliokuwa wamemweka ili zimrudishe tena. Wakati ninamsikiliza Roho Mtakatifu akaniambia, zungumza na kanisa la Kisanga waweze kuhakikisha moto huu ambao wamewasha kwenye madhabahu wanahudumia na kuutunza. Sema amen kama unanielewa.
Amen.
Sema amen kama unanielewa.
Amen.
Kazi ya shetani anachokifanya na mawakala zake, wao hawapendi kuona mtu ambaye walikuwa wamemteka, yuko mateka, yuko chini yao, yuko kwenye kifungo, akiondolewa. Akiondolewa huwa wana kazi ya kumfuatilia hatua kwa hatua. Kwa hiyo mtu wa Mungu ambaye leo hii umeuona mkono wa Bwana umetenda kwako, ulikuwa katika magonjwa, magonjwa yameisha, ninaomba nikwambie hili jambo kadhaa. Hakikisha hauiachi ibada. Hebu sema hakikisha hauachi ibada.
Hakikisha hauachi ibada.
Wakati jana mtoto huyu anatoa ushuhuda ambao amebatizwa leo, nilidaka kitu cha ajabu sana cha kiimani, lakini ndani yangu niliendelea kuongezeka kiimani. Wakati huyu mtoto anatoa ushuhuda anasema, tumekuwa tukiangusha magari na kugonganisha magari kwa ajili ya kubeba damu. Nikadaka kitu hiki alichokisema, anasema lakini kuna magari kadhaa yalitushinda kuyagonganisha. Wakati namuuliza anasema kitu kinachotokea, magari hayo tukiyasogelea huwa tunapigwa shoti. Nikamwambia shoti inatokana na nini? Anasema magari haya akiwemo mtu mmoja aliyeokoka hatuwezi kusababisha ajali. Kama unanielewa nipigie mkono namna hii. Nikaona kitu cha ajabu kimebebwa, yaani mtu mmoja akiwa ameokoka na yuko ndani ya lile gari, adui shetani hawezi kusababisha ajali. Akaniambia huwa tunapigwa shoti. Kwa hiyo ni lazima ufike hatua ujue thamani ya kile kitu ambacho Bwana ameachia juu yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu hiki kinatesa Wakristo mara nyingi waliookoka, walioamua kumfuata Yesu. Hiki kitu huwa kinawatesa. Sema roho ya kujihukumu.
Roho ya kujihukumu.
Bado hizo sauti sijazielewa. Sema roho ya kujihukumu.
Roho ya kujihukumu.
Hebu ongeza, sema roho ya kujihukumu.
Roho ya kujihukumu.
Inakuwaje? Hebu sema Inakuwa hivi, mtu ameokoka, amemkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ameshaacha kila kitu kabisa. Shetani huwa anaenda kwenye nakala. Hebu sema nakala.
Nakala.
Hebu ongea kwa kufurahia, sema nakala.
Nakala.
Hizi nakala.
Nilitoa mimba lakini sijasamehewa. Lakini huyo ni mtakatifu, alishasamehewa na Mungu alishamhesabia haki kabisa. Lakini roho ya kujihukumu imetesa sana watakatifu. Athari za roho ya kujihukumu, namba moja, huwa inazuia mtu kuwa na imani na kukua kiimani. Namba mbili, huwa inazuia mtu kupata furaha ya kuwa ndani ya Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Namba tatu, huwa inaruhusu roho ya utumwa ndani yake, anaendelea kuwa ni mtumwa kwenye lile tatizo wakati Mungu alishamsamehe. Isaya 43. Cheki Isaya 43 ule mstari wa 18. Isaya 43 ule mstari wa 18 anasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Cheki mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtajua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Nisikilize vizuri. Mungu anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, yale mambo ambayo ulikuwa unayatenda kabla hujamjua Yesu, yale mambo uliyokuwa unayatenda kabla Yesu hajakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, msiyakumbuke. Alafu anasema msiyatafakari, manake unaweza ukafika hatua wewe mwenyewe ukajipeleka kwenye kifungo wakati Bwana ameshasahau. Bwana ameshasamehe na kusahau. Mungu wetu ukimwomba rehema na toba huwa anasamehe, alafu hakumbuki kabisa. Jambo ambalo unapaswa ulizingatie, kama umemwambia Mungu nisamehe, sitarudia dhambi tena, sahau, na Mungu amesahau. Alafu kinachotokea katika msamaha, Bwana huwa anaruhusu haki kwa ajili yako. Maana shetani anachokifanya ni kuhakikisha haki ambayo inapaswa kuwa kwako ya kuishi, ya kumiliki na kutawala, anafunga. Kwa hiyo ukiendelea kujihukumu, maanake bado hauna hakika ya kwamba Bwana yupo na amekusamehe. Kama unanielewa, nipungie mkono namna hii. Namna hii. Mungu awabariki nyinyi mnaopiga kigelegele. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana hakumbuki zinazoingia ndani ya nafsi yangu, zinanipa picha ya ile dhambi iliyonitesa, ile dhambi iliyonisumbua, ile dhambi niliyoitenda.
Hizo roho zote zinazoingia ndani ya nafsi zinanipa picha ya ile dhambi iliyonitesa, ile dhambi iliyonisumbua, ile dhambi iliyonitenda.
Leo hii ninafuta kwenye mawazo yangu, kwenye mawazo yangu, kwa jina la Yesu.
Leo hii ninafuta kwenye mawazo yangu kwa jina la Yesu.
Lazima uondoe kabisa na usahau. Na ukisikia inataka kutokea kukumbuka kumbuka ulichofanya, sema mimi nilishaomba rehema na toba, hainihusu tena. Hila za shetani. Mtume Paulo anasema hatuachi kuzijua hila za shetani. Shetani ana hila, anachokitafuta anataka akufanye ufanane kama yeye, uwe duni, na ukishakuwa duni aweze kukutumia. Kama unanielewa, nipungie mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii Bwana Yesu alithibitisha katika msalaba wake. Kazi ya msalaba, ikiwa bado unaendelea kuishi katika hati za mashtaka, unaendelea kuishi katika hali ya kujihukumu ndani yako, maanake hujatambua kazi ya msalaba, hujatambua kanisha na ile neema iliyoachiliwa msalabani. Maanake unaielewa ile kazi ya msalaba ambayo Yesu alikuja kukukomboa wewe. Sema amen.
Amen.
Hebu sema leo hii ninaitambua ile kazi kubwa ya Yesu Kristo msalabani.
Leo hii ninaitambua ile kazi ya Yesu Kristo msalabani.
Hebu sema naitambua ile kazi kubwa ya Yesu Kristo aliyoifanya katika msalaba wake.
Naitambua ile kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya katika msalaba wake.
Wakolosai 2:13. Wakolosai 2:13 ndio tunaenda kumaliza hivyo. Wakolosai 2:13 anasemaje? Soma mpaka 14.
Neno la Mungu linasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu
Hebu sema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu.
na kutokutahiriwa kwa mwili wenu,
Hebu sema na kutokutahiriwa kwa mwili wenu.
aliwafanya hai pamoja naye,
Aliwafanya hai pamoja naye.
akiisha kutusamehe makosa yote.
Akisha kutusamehe makosa. Hebu ongeza sauti, akisha kutusamehe makosa. Ndiyo maana hautakiwi kukumbuka tena Yesu akikwambia nimekusamehe. Haijalishi ukubwa wa tatizo, haijalishi Wa dhambi. Yesu akisamehe, anasamehe na anasahau kabisa, ili kwa ajili yake. Kwa nini anasahau kabisa? Kwa sababu anataka ili urudi kwenye fomu ya kwake ya yeye akutumie kwa kusudi la kukuumba. Nani ananielewa namna hiyo? Haleluya. Ehe, endelea.
Akiisha kuifuta ile hati
Emsema akisha kuifuta ile hati. Ameifuta wapi?
iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake,
Iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Ehe.
iliyokuwa na uadui kwetu,
Ilikuwa na uadui kwetu. Uadui huo ulikuwa ni kututenga sisi na haki zetu na Mungu aliye mbinguni. Ehe.
akaiondoa isiwepo tena,
Akaiondoa isiwepo. Sasa unawaza nini ndani yako? Hebu muulize jirani, unawaza nini wewe? Mbona unaendelea kuwa kwenye kifungo wakati ushafunguliwa? Akaiondoa isiwepo tena. Ehe.
akaigongomea msalabani.
Haki ya Mungu. Hebu sema haki ya Mungu. Akaigongomolea isiwepo tena msalabani. Yaani wewe kama bado unaendelea kujihukumu, manake unasema Yesu hujafanya kazi msalabani. We Yesu ulipoteza muda msalabani. Aliondoa hati yako iliyokuwa inakuita wewe ni mchawi, iliyokuwa inakuita wewe ni mwizi, iliyokuwa inakuita wewe ni kahaba, iliyokuwa inakuita wewe ni msengenyaji. Hizo hati zote Yesu alizikamata, alafu akaenda nazo katika msalaba wake, akafuta ile hati kwamba wewe uko huru kuanzia leo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Tumetembea wiki nzima hapa. Kama ndani yako hizi wiki ambazo umemtubu, umemwambia Yesu nisamehe, na ndani yako bado unasikia tu ile kujihukumu kwamba kama vile ulifanya kitu kikubwa. Jioni tunamalizia. Sema jioni tunamalizia. Sema jioni tunamalizia. Hebu sema tunamaliza kwa shangwe kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Nyanyua mkono wako mmoja namna hii juu. Mungu, ninakutukuza peke yako. Asante Roho Mtakatifu kwa namna ya tofauti sana. Ninalimidi jina lako kwa ajili ya watumishi hawa walioko kwenye madhabahu ya Bwana. Asante kwa kutukumbusha kazi yako ya msalaba, Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninalitukuza jina lako lililo kuu zaidi. Nimekamata nafsi za watu hawa na majina yao. Nimepatanisha katika kazi yako ya msalaba, maana imeandikwa msalaba kwetu sisi ni ushindi, nasi tumeshinda zaidi zaidi ya kila kitu. Nguvu za giza zimeshindwa zote. Baba, asante kwa namna ambavyo umesikiliza watu wako wanavyokuomba, na umepokea hizo toba zote na umewasamehe na umefuta kabisa, hautakumbuka, kwa utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi.